Nikikurudisha Novemba 11 nilikuwa na wewe hapa hapa Angel TV kwa ajili ya kukuhabarisha yale yanayoendelea katika mchakato mzima wa kuendelea na harakati za uchaguzi na kujiandaa na kampeni. Na siku ya leo bana, hapa studio nimetembelewa na wageni ambao wamekuja hapa kwa yale yale mambo ambayo tunazungumzia kuhusiana na maandalizi ya uchaguzi. Niko na mama hapa. Habari?
Salama, habari za kwako?
Nzuri. Kwanza tungeanza na kujitambulisha. Ungejitambulisha wewe ni nani na umekuja hapa Angel TV zaidi kwa ajili ya nini?
Kwa majina yangu naitwa Lucy Petros Mbuba na ni katibu mwenezi wa kata ya Makambini na pia ni mtiania wa ujumbe mchanganyiko kundi la wanawake. Pili, mimi nilikuwa miongoni mwa watu nilioanguliwa na nilikata rufaa tarehe 11 mwezi wa 11. Rufaa yangu imesikilizwa tarehe 16 na nimeenda kuchukua majibu yangu ya rufaa yangu. Mimi nimshukuru Mungu nimerudishwa kwenye nafasi niliyoomba, nimeteuliwa tena, lakini nina majuto makubwa kwenye moyo wangu, nina uchungu kwa sababu mitaa yangu minne ya kata ya Makambini wenyekiti wangu hawajateuliwa, wamebakiwa wajumbe tu 6, wale watatu mchanganyiko na viti maalum wale wawili. Manake jumla ya wajumbe waliobaki kwenye mitaa hiyo ni 6. Nasikitika kuona sababu ya mwenyekiti wangu wa Kanani, mtaa wa Kanani, kuenguliwa kwa sababu ambazo haziko kwenye kanuni za uchaguzi. Ni kama mwenyekiti wa rufaa alikuwa analimotiwa na mtu kwamba teua fulani, mwache fulani. Hilo la kwanza kusikitika, waandishi wa habari. Ndio maana nimerudi tena kwenye vyombo vya habari kwa siku ya leo. Ninaumia sana mwenyekiti wangu wa Soweto aliyetia nia ya mwenyekiti Soweto, mtaa wa Soweto, kumebakiwa na wajumbe tu 6, mwenyekiti ameunguliwa. Kwa sababu aliyoenguliwa yeye mwenyekiti wa rufaa hana ushahidi na msimamizi wa uchaguzi hana ushahidi. Ni kusema kwamba eti amejiandikisha vituo viwili tofauti. Ushahidi mimi na yeye hatuna. Maanake makaratasi walibandika wao, ndani ya dakika 20 yalichanwa. Kama mwenezi wa kata ya Makambini wanawake, sina ushahidi wa kwamba mwenyekiti wangu alijiandikisha vituo viwili tofauti. Na yeye msimamizi wa uchaguzi hana ushahidi wa kujiandikisha vituo viwili tofauti mwenyekiti wangu Austin Mbukwa. Hilo la kwanza nasikitika. Na kama hili jambo linaweza likasikilizwa kwa undani zaidi, nilikuwa naomba wangefuata kanuni za uchaguzi zinasema nini. Sio kuengua watu na sio kuongea wagombea. Hilo la kwanza nasikitika sana mwandishi wa habari. Ndio maana nimekuja hapa kutoa rai tena, asiwepo mwanachama cha Chama cha Mapinduzi kwamba nimepitwa bila kupingwa. Kama mwenezi wa kata ya Makambini wanawake BAWACHA, nitapiga kampeni za wajumbe wale waliobakia. Kama mtendaji wa mtaa huo atakuwa tayari kuongozwa na wale watu akufanya nao kazi, itakuwa vizuri zaidi. Ila tusimuone kiongozi yoyote anasema nimepitwa bila kupingwa. Mwaka huu sio mwaka wa kupitwa bila kupingwa. Ni mwaka wa kuchagua kiongozi unayemtaka. Kama wametangaza kwenye nchi ya Tanzania kwamba ni uchaguzi wa haki na uhuru, basi tunataka kuona uchaguzi wa haki na uhuru. Na nimuonye mtendaji wa usimamizi msaidizi wa uchaguzi, kitendo alichokipanda, Biblia inasema hivi, upandacho ndicho utakachovuna. Na huwezi kupanda karanga ukavuna mahindi, ni kitu chenye hakiwezekani. Amepanda atavuna anachokitafuta kwenye kata ya Makambini. Namuonya mara mbili mbili, na ninamuonya kwa amani kabisa, sio kwa ugomvi. Nimwombe arekebishe pingamizi aliziandika yeye, hawakuandika wagombea mwenza. Wagombea wenza hawakuandika kwa sababu wanatukatalia mpaka mitaani kwetu. Aliyekaa chini, niliona nikiwa nimewekewa mimi pingamizi Niliitwa kwenda kujibu langu lile pingamizi, nimeitwa na jirani wa kwangu, nyumba ya kwanza ya pili kwangu. Haelewi anioji nini. Alianza kunioji mtendaji kuwa uko tayari kulijibu pingamizi? Nikamwambia never, siko tayari kulijibu hilo pingamizi kwa sababu aliyeniwekea ni mjumbe mchanganyiko. Mimi ni mjumbe kundi la wanawake, inatakiwa niwekewe pingamizi na kundi la wanawake mwenzangu, mwanamke mwenzangu ndio nikae naye aniwekee pingamizi. Akasema kwa hauko tayari kulijibu. Nikamwambia never, siko tayari kulijibu kwa sababu amevuka mipaka ya kuweka pingamizi. Yule jirani alinifuata akasema, jirani tusigombane. Pingamizi mimi sijui kwamba mtendaji aliandika nini na sielewi. Wameniita mimi wanasema kaweke pingamizi na kutana na wewe ni jirani. Kwa nakuomba tusifike mbali. Hiyo la kwanza nimeshuhudia. La pili, wamepigiwa wana CCM kuja kutuwekea mapingamizi. Hawaelewi mapingamizi yameandikwa nini. Mwishoni msimamizi wa uchaguzi msaidizi alianza kuwapiga wagombea wangu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwamba ujibu hii, kwa nini wewe hujui kuandika? Nikamuuliza, sio kazi yako kama mwenezi, sitanyamazia kimya, hili sio kazi yako. Kama mgombea mwenza ameshindwa kumuuliza mpinzani kwamba kwa nini hujui kusoma na kuandika, hajampa kifungu cha sheria ili akijibie, wewe tulia hivyo hivyo, sio kazi yako. Tulipingana sana kwenye ofisi, bado nilienguliwa na bado nilikata rufaa na bado nimerudishwa. Ndio nimeamini kwamba hicho kwamba sio wagombea wenza huo naupata kwa sababu mimi nimeongoza muda mrefu. Nimeongoza, sio kwamba naanzia leo, hapana. Chadema sisi ni watetezi wa wanyonge. Hatumuonei mtu kwa sababu yuko na itikadi gani au ana hali gani. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, tuna hoja za maana za kuambia wananchi wa Tanzania, wana makambini, wana mitaa, watuchague na tukawatetee. Sababu ni hii, viti tulivyovipata hivi ambavyo vimerudishwa hivi ndivyo tutakavyodili navyo, na wajumbe waliobakia ndio tutakaodili nao, kwa sababu wananchi hao wanatakiwa huduma za faraja, sio huduma za kukwaruzana, sio huduma za kuumizana. Wenyekiti wa CCM wameshindwa kuwahudumia wananchi, wamekuwa wanyonge wa Tanzania, wamekuwa wanyonge wananchi, si kwa wamama, si kwa wababa. Nchi ni ya kwetu, tumekuwa wakimbizi. Ndio maana tumesema hivi, kwa vyovyote itakavyotokea, tutaingia kwenye uchaguzi, tutachagua na tutapiga kampeni. Wanakata ya Makambini, naendelea kuwasihi kama mwenezi, sina mipaka ya kueneza chama changu. Hata sokoni naweza nikaeneza, iwe msibani naeneza. Maana ya mwenezi maana ni kupambana na hoja za mpinzani wa pili. Nimewaambia wanakata yangu Makambini kama mwanamke, nimesema wamama fungeni vibwebwe, tunaondoka tunaenda kwenye uchaguzi, na kampeni hizo tunaenda kuzizindulia ni jimbo lote la Tunduma, lakini kwenye kata yangu tumeeneza kwamba tutaanzia kwa Mwidende, tutakusanyikia kwa Mwidende, tukishakusanyikia kwa Mwidende tutaanza msafara wetu kutoka kwenye kata yangu mpaka sehemu husika ambapo viongozi wa jimbo tunaenda kuzindulia kampeni hizo. Kwa hiyo tumejipanga vizuri sana, hatuna wasiwasi. Asante sana mwandishi wa habari, mwitikio wao uko vizuri sana kwa sababu wanajua kazi ninayoifanya ni kazi gani. Uko vizuri sana na uko kamili gado. Hatuogopi, hatutetemeki. Kwa tunaondoka, tunasonga mbele. Hatuangalii vitisho vya CCM, sisi tunasonga mbele. Mwitikio uko vizuri sana kuliko jana. Mwandishi wa habari, nina 100%. Hata walikoingua wenyekiti na 100% ya kupita. Kama Chadema tunapita. Hatuna wasiwasi. Hata kwenye mitaa tuliyoko na wenyekiti wote tunapiga mchana saa 6 tutakuwa tumetangazwa. Wale wajumbe 6 ndio kioo cha wananchi. Kwa tilipu hii nimekuambia kwanza, mara ya kwanza nimekuambia, nimesema hivi, hasiwepo kiongozi wa kutangaza kwamba mimi sina mgombea mwenza napitwa bila kupingwa. Tilipu hii hakuna mwananchi atakayeongozwa na mtu aliyepitwa bila kupingwa. Walijiandikisha, wataenda kugombea. Kama ataongozwa na wajumbe Ndipo msimamizi wa uchaguzi akiita mkaa sawa kwamba nilichokifanya kumbe nijua natengeneza, kumbe naleta miba. Ndugu mheshimiwa mwandishi wa habari, nashukuru sana kwa kuniuliza hili swali. Leo nimeongozana na mume wangu aliyefungwa miaka 3 gerezani kwa ajili ya figisu za CCM kwamba amechana bendera, na nimemng'ang'ania mpaka ametoka. Huu ujasiri nautoa wapi? Kwa sababu gerezani unapompa adui, adui anapokupiga hajui anakuongezea hatua, anajua anakunyong'onyesha. Lakini kama mwanamke nimetambua kwamba walikuwa wananipaisha, hawakuwa wananididimiza. Wangenididimiza haiwezekana ningenyong'onyea na siasa ningeacha. Naendelea kuwa na siasa hizi kwa sababu ya mwanaume huyu kufungwa bila kosa, kukaa gerezani miaka 3, nimekaa kama mjane, ndio inanipa ujasiri wa kukitetea chama changu. Wakati huo napita kwenye wakati mgumu, kilichokuwa kinanipa uwezo wa kumlea huyu baba gerezani, kulea watoto wangu 5 na familia nyingine ambayo inamtegemea huyu baba, ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndio kilikuwa kinaniwezesha. Ndio maana niko tayari kukipambania hiki chama mpaka kufa.